Karibu Little Missionaries, kituo ambacho kinahusika na huduma za kiroho kwa watoto kuanzia miaka 0 na kuendelea. Leo tuko katika mwendelezo wa kujifunza masomo yetu watoto, ikiwa na kichwa cha somo kinachosema kwamba kuwa tayari kuwasaidia wengine.
Fungu la kukariri kutoka katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14, nalo linasema, nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Ujumbe ambao tunaopata katika somo hili unasema kwamba tunamshukuru Mungu aliyetuumba kwa ushirika pamoja naye.
Watoto hamjambo?
Hatujambo.
Marahaba. Tupo katika kipindi kingine katika somo la leo, ninawakaribisha. Mtakuwa pamoja na mimi Mwalimu Janet. Karibuni sana. Lakini kabla tujaanza, watu wazuri, nilikuwa nataka tusimame kwanza, mmoja wenu atuletee ombi. Naomi, tuletee ombi.
Tuombe. Baba tunapenda sana Mungu, naomba utulinde, utubariki tunapoanza kujifunza, naomba utulinde na tupate kuelewa katika jina lako Kristo, amina.
Amina. Sasa leo tutakuwa na somo letu moja zuri zuri. Wangapi mnajua madhabahu? Naamini wote mnajua madhabahu, si ndio?
Ndiyo.
Wote tunafahamu madhabahu. Sasa tunaona kuna watu ambao katika Biblia tukisoma kuna watu ambao walitengeneza madhabahu. Kuna Nuhu, kuna Ibrahim, kuna Yakobo. Tunaona kuna Musa. Tuna Nuhu alivyotoka kwenye safina alitengeneza nini? Madhabahu. Lakini si peke yake, Ibrahim naye alitengeneza madhabahu kumtoa Isaka. Lakini pia Yakobo alipopigana na malaika alitengeneza nini? Madhabahu. Naamini wote historia mnafahamu, si ndio? Sasa nataka mniambie kitu kimoja, labda kulikuwa kwa nini kina Nuhu, Ibrahim, Yakobo au makuhani wenzi zile walikuwa wanatengeneza madhabahu? Kwa nini? Na nijibu vizuri, unanyosha mkono unaniambia, kwa nini alikuwa anatengeneza madhabahu ya kutoa sadaka? Mwingine, kwa nini labda mnafikiria kwa nini wale walikuwa wanatengeneza madhabahu? Kwa nini? Karibu tuambie kwa nini walikuwa wanatengeneza madhabahu.
Kwa majina naitwa Kelman.
Sauti ongeza.
Kwa majina naitwa Kelman Kabote, natokea kanisa Gongo la Mboto. Walitengeneza madhabahu kwa sababu ili wamweke Mungu karibu nao wasimwache.
Simuache. Kwa tunaona kazi kubwa walikuwa wanatengeneza madhabahu ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumshukuru Mungu, kumuomba Mungu. Maana tunamwona Elia alitengeneza madhabahu akamwomba Mungu na ile sadaka ikafanya nini? Ikateketezwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kumuomba Mungu, kumshukuru. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya kutengeneza madhabahu. Lakini pia tunaona kwamba Mungu aliamua kutoa, alimwambia Ibrahimu aweze kutoa sadaka kwa nini? Ya kuteketeza, mbali ambayo mtoe nani?
Isaka.
Isaka. Wana wa Yakobo wapo wangapi?
12.
12, eh? Kwa hiyo tunaona pia hata madhabahu yalikuwa yanatengenezwa kwa mawe 12 kulingana na kabila za wana wa Israeli. Umeelewa? Hasa hapo najua kila mtu atakuwa anafikiria hivi madhabahu yalikuwa labda hivi hivi hivi. Yaani kila mtu kwa anavyojua jinsi madhabahu yalivyokuwa. Sasa leo nilikuwa nataka mchore. Yaani usimwegelezee mwenzako. Yaani unavyofikiria katika akili yako. Labda mimi nafikiria madhabahu yalikuwa hivi. Mwingine anasema mimi nafikiria madhabahu yalikuwa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kila mtu achore madhabahu yake yeye mwenyewe. Umeelewa vizuri? Kila mtu anataka achore madhabahu yake yeye mwenyewe. Haya, tuingie kazini.
Kabla tujaendelea, tutapenda mmoja atuambie madhabahu ni nini. Wewe unaposikia kuhusu madhabahu katika akili yako, unafikiria madhabahu ni nini? Alafu tuambie.
Madhabahu ni sehemu takatifu ambayo watu wanatumia kutolea sadaka ya kuombea msamaha kwa Mungu na vitu vingine.
Tunaona mfano kina nani walitoa sadaka.
Nuhu, Yakobo, Elia, Ibrahimu na Musa.
Tunao ni mfano wa watu ambao walijenga madhabahu kwa ajili ya kutoa nini? Ya kutoa sadaka na kumshukuru Mungu. Swali letu la pili tunaenda kutauza swali. We kama wewe labda ukipewa nafasi, ukapewa nafasi ya kujenga madhabahu, ungependa wajengee wapi? Rahma.
Kwa majina naitwa Rahma Hamisi, nasali kanisa Gongo la Mboto. Madhabahu ningeyajengea sehemu yenye utulivu ni nyumbani.
Yaani napenda ningekuwa mimi kama Rahma, yaani mimi mtu akinipatia nafasi ya kujenga madhabahu, kwanza ningetafuta sehemu nzuri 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 ambayo imetulia, ambayo haina kelele, ambayo unajua unapokwenda kwenda kumwabudu Mungu hutakiwi kuwa na kelele. Kwa hiyo ningetafuta sehemu nzuri ambayo imetulia, ambayo haina kelele, kuna upepo mzuri ili nikamwabudu Mungu wangu kwa furaha zaidi. Mfano tunamwona hata Ibrahimu alipotaka kumtoa Isaka sadaka, alienda sehemu ya mbali ambayo ambako hamna mtu yote, yani sehemu ambayo imefanya nini? Imetulia. Lakini pia sasa nitauliza swali lingine ili la mwisho. Unaposikia neno madhabahu linakukumbusha nini? Tuambie.
Ninaposikia neno madhabahu inanikumbusha kumrudia Mungu wangu na kumshukuru Mungu wangu kama Nuhu alivyojenga madhabahu kwa ajili ya kumshukuru Mungu wake.
Tunao Moses katuambia yeye anaposikia kuhusu madhabahu anakumbuka jinsi ya kumwabudu Mungu na kufanya nini? Na kumshukuru. Tunaona wale watu wa zamani walipokuwa wakitengeneza madhabahu walikuwa wanatoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, labda kama wakiwa wamekosea, wamefanya dhambi, wanaenda wanaungama kwa kufanya nini? Kwa kutoa sadaka ya kuteketeza ili Mungu aweze akawasamehe dhambi zao.
Somo letu la leo, kuna kisa ambacho tunakipata kutoka kwa watoto na pamoja na walimu wao. Kuna mtoto ambaye tunamkuta hapa anaitwa Sheila, akiwa ni mwanafunzi katika shule aliyokuwa anasoma huko pamoja na wanafunzi wenzake. Sheila katika somo hili tunakuja kumpata kwamba alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na mawazo mengi sana na alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na uoga na wasiwasi sana. Na jinsi tunavyojifunza katika somo hili tunapata kuelewa kwamba Sheila, jinsi ninavyosema, alikuwa ni mwanafunzi akiwa darasani na alikuwa na wanafunzi wenzake. Sheila wakati anarejea darasani, kengele ya mapumziko ilipogongwa kuisha, anarudi darasani amechoka, kichwa kizito sana. Ameingia darasani akiyumbayumba na madaftari yake akayabwaga hapo chini, akakaa chini kwenye kiti chake amekaa. Ghafla wanafunzi wenzake ambao bado walikuwa hawajaingia darasani wakagonga vitu vyake akavimwaga chini. Wakati bado anafikiria namna ya kufanya, mwalimu naye akaingia darasani ambaye tunampata kwa jina anaitwa Madam Rubin. Madam Rubin alikuwa ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa wanapenda sana kufundisha katika darasa hili la kina Sheila, na alikuwa anafundisha somo la lugha. Sheila akiwa katika mawazo mazito, kichwa chake kimejaa, haelewi afanye nini. Ghafla mwalimu anaanza somo na mwisho katikati ya somo anamwita Sheila, Sheila, hebu tunga sentensi. Mtoto ukiwa ni miongoni mwa wanafunzi, hivi unafikiria nini utafanya baada ya wewe kushtushwa ukiwa hauna hujui nini cha kufanya? Sheila ameshtushwa, hajui ni kitu gani tu kinaendelea. Akaambiwa Sheila atunge sentensi, hajui atunge sentensi gani, inaongelea nini. Sheila akachukua chaki, mikono yake inatetemeka. Najua watoto, najua namna kusimama pale mbele kwenda kujibu swali kwenye darasa, watu wamejaa na hujawahi kusimama mbele ukijibu kitu chochote. Sheila anatetemeka, hajui afanye nini. Amefika pale mbele, hajui aandike nini. Madam Rubin akamwambia kwamba basi acha, nitamwambia mwanafunzi mwingine ajibu.
Sheila akashindwa afanye nini, macho yake yamekuwa mazito, moyo wake unaenda mbio kwa sababu ni kuaibishwa. Akawa anaishi kuaibika sana, akasema sasa mimi nitafanyeje hapa? Akarudi kwenye kiti chake amekaa anahuzunika, darasa likaisha. Katika somo hili Sheila anatufundisha kwamba unaweza kuwa na msongo wa mawazo, una mambo mengi ya kufanya, lakini tunakuja kukumbuka kwamba kumbe hakupata muunganiko katika ubongo wake na viungo vyake kwa pamoja, kwa sababu kuna mawasiliano ambayo yanapaswa kuwepo kati ya ubongo na viungo vingine. Wakati Sheila yupo darasani, kumbe alikuwa na mawazo mambo mengine mengi nyumbani, anawaza mitihani, na katika mtihani huo Sheila alifeli katika mtihani aliotoa Madam Rubin. Hivyo basi, tunapokuwa katika habari za kiroho, Mungu ametuunganisha ili tuweze kufanya mambo vizuri, tunapaswa kuunganishwa pamoja naye. Sheila ijapokuwa alikuwa darasani, viungo vyake havikuwa pamoja, kwa maana kwamba ubongo ulikuwa unawaza kwingine na mwili pia ulikuwa sehemu nyingine, na hakujua afanye nini. Watoto wazuri, tunapojifunza somo hili, unapoangalia kama unajua simu jinsi ilivyo, unajua redio, unajua TV, chombo chochote kile cha umeme. Kwa mfano tukisema simu bila betri haiwezi kufanya kazi, kwamba ikawaka na ikatumika vizuri. Hiyo ni simu ya mkononi. Haya, umesema kwamba nataka kumpigia mtu, simu haina salio, haiwezi kufanya kazi. Hivyo lazima viungane kwa pamoja ili visifanye kazi kitu kimoja ambacho kinahitajika. Hivyo basi na sisi watoto tumeunganishwa pamoja na Mungu. Ukitaka kufanya jambo zuri, lazima ufanye muunganiko pamoja na Mungu. Ukiwa ni mfano mzuri katika nyumba unayoishi, katika mazingira unayoishi, wewe na rafiki zako na jirani zako, watoto wenzako, unapaswa kuunganishwa pamoja na Mungu ili kile unachokifanya waweze kukiona na pia Mungu atukuzwe kwa kile unachokifanya wewe. Na baada ya kufanya hivyo, ina maana kwamba taji yako inakuwa imeandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Ukiangalia katika muunganiko huu, yeye hakuwa na muunganiko katika wakati yupo darasani. Na ukiangalia katika Mungu naye wameungana akiwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, wakiwa ni kitu kimoja, wakiwa wanafanya kazi tofauti tofauti. Ukiwa katika muunganiko mzuri, Sheila ukiangalia kwa mfano, yupo darasani, akili yake inawaza darasani, mwili wako umekaa vizuri darasani. Angeambiwa Sheila afanye kitu fulani, akili yake inajua anaenda kufanya kitu fulani, na ananyanyuka anachukua chaki, anaandika ubaoni kwamba anatunga kitu gani. Hivyo basi, watoto wazuri, tunapopaswa kufanya jambo jema, tuhakikishe kwamba tumeunganisha mwili wetu na akili zetu pamoja na Kristo. Akili zetu ziwe active, akili zetu ziwe hai kwa ajili ya kufanya kitu ambacho ni kizuri kwa ajili ya uzima wa milele. Tutaangalia picha ambazo zinaonyesha mambo ambayo watoto wameyafanya, yakionyesha jinsi walivyokuwa ni hai katika vitu vya matendo yao walikuwa wanafanya. Akili zao zinaonyesha ni kitu gani cha kufanya na wanafanya kwa pamoja, ikimaanisha kwamba ubongo unafikiria kufanya kitu fulani na viungo vinafuata kwa pamoja na wanafanya kitu kizuri. Mungu akubariki sana mtoto mzuri, na karibu tena katika somo nyingine la juma lijalo. Amina.